Mwaka huu mtani wako hajawa na msimu bora sana kwenye michuano ambayo ameshiriki. Labda una kipi cha kuongea kuhusiana na alichokifanya mtani wako msimu huu?
Uwekezaji. Uwekezaji. Wamepata tajiri chupli chupli. Waliambiwa hela ziko benki bilioni 20. Sasa wewe bilioni 20 timu inatembelea kucha hii. Bilioni 20 soma sela bro. Bilioni 20 nahamisha bahari na inakuwa Kigamboni haipo tena, inapitia huko mbele huko. Yeye amemwambia ana bilioni 20. Hivi wewe unaamini bilioni 20 ipo? Uwekezaji mbovu. Hawajaingia katika mfumo ambao serikali imetaka. Sisi tumeingia kwenye mfumo ambao serikali inataka. Wawekezaji washaona document zinasomeka, sasa bana, na ndio maana Yanga inafanya vizuri. Pale kila mtu anapata stahiki yake. Kwa hiyo Simba pale hakuna uongozi pale, hakuna tajiri pale. Yule tajiri kila siku analalamika vyombo vya habari. Oh, mimi hapa napata hasara. Kila siku oh, mimi hapa napata hasara. Wewe ulishamuona Garibu hadharani akiongelea masuala ya mpira? Ushakusikia Garibu Saidi Mohamed, ushakusikia anaongea habari hizi kwamba mimi nimepata hasara? Ushasikia? Yule tajiri. Yule ni tajiri katulia, anajua faida, biashara yote ina faida na hasara. Sabana. Sasa huyu bwana amua akishaona Simba amefika robo finali, hela inaingia anainuka, oh, hii timu inaendeshwa kwa hasara sana. Yaani hili Simba wasiulize zile hela ambazo wanafanyaje? Zinaingia kule. Umeona bana? Kwa hiyo Simba hawana tajiri. Si hebu wabadilike. Zile hisa wafuatilie zile hisa zimeuzwa kweli. Wako wa matajiri wengi wanaitaka Simba, sema wawekeze pesa. Sisi Yanga tunataka challenge. Sisi tunataka challenge. Unafikiri wewe leo hii Simba mimi ningemwacha 89 akashuka daraja, mimi leo ningekuwa naongea na nani nchi hii? Mimi yule mkubwa mwenzangu, ngoja wewe bana sikiliza, bila wewe mimi pale sipati. Nikamwacha kanipiga goli moja akabaki kwenye ligi. Umeona bana? Kwa hiyo Simba ni mkubwa mwenzangu, wana Simba wasio madunduka kama tunavyoita madunduka. Sasa bana, wale waamke pale, tajiri hamna. Yule tajiri muuni.
Waamke ya kwamba vipi? Waamke Mohamed Dewji aondoke ndani ya Simba ama vipi?
Sio kwamba waondoke ndani ya Simba, watafute mwekezaji ambaye anaweza akakizi mahitaji yao. Yule Mo tayari kashachemka, kwa sababu kila wakati anasema yeye kafilisika. Oh, mimi hapa nimepata hasara. Mimi hapa nimepata hasara. Mnakuja mna tajiri ambaye anaendesha kwa hasara. Kila siku anapata hasara. Hiyo Simba itaendelea? Simba haiwezi kuendelea. Lazima apatikane zile asilimia zile 49 ambazo serikali wameziweka. Ambazo serikali wameziweka. Sasa bana, zile asilimia ziuzwe. Serikali imesema zile asilimia 49 ziuzwe kwa watu, kwa matajiri watatu mpaka saba. Sasa bana, lakini yeye aliweka more fire, sio more extra, sio Simba nini? Yaani akajiwekea zile hisa akaziwekea yeye. Mimi nawashauri hii nchi ina timu mbili tu. Sasa bana, Simba na Yanga. Sasa bana, sisi ndio tunaleta hamasa soka na sisi ndio tunapandisha mpira wa nchi hii. Mimi Simba anavyotembelea kucha vile nafurahi kwa sababu simpendi, ila kiukweli baadaye wanasema wakiwa waingie uwanjani pale, Yanga ndio wapate mapato. Sasa bana, kwa hiyo waamke. Pale hamna uwekezaji, pale kuna chupuli chupuli kama alivyosema mdogo wangu Manara, pale pana chupuli chupuli. Pale uwekezaji hamna. Watafute tajiri, sasa bana, ambaye anajiweza, anunue zile hisa, twende mbele. Twende mbele. Lakini yule Mo pale, wewe ushasikia ushaona tajiri gani duniani anavaa pensi mbele za watu? Tajiri gani ushasikia duniani anavaa pensi mbele za watu? Hiyo sio tajiri. Yule sio tajiri. Yule pale yule mfanyabiashara wa kunde, chegele na hizi vinywaji vidogo vidogo hivi hizi. Yule sio tajiri. Sasa bana. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba waulize zile hisa 49 nani na nani kanunua. Hapo matajiri. Hata Balesa mwenyewe alitaka ile timu awekeze pale. Si brandi? Sisi tunafuata brandi. Sasa bana, ila brandi inafanya biashara inakwenda. Kwa hiyo wajitathmini wenyewe wanachama na wajumbe, wajitathmini, waingie kule kwenye zile asilimia 49, waangalie zile asilimia 49 kama kweli waliingia kwenye mabadiliko kweli, kauziwa nani? Kauziwa nani? Kauziwa nani zile hisa zile? Sasa basi wakishagundua hilo hasa bana, basi watatafuta tajiri mzuri ambaye atafanyaje, atakuja atawekeza pale, Simba itakuwa on fire.
Kwa unachokiona hichi kwa watani wako, kwa upande wako Yanga kuwa na msimu bora katika michuano ya kimataifa na pamoja na ligi, unahisi hii imechagizwa na nini hasa mafanikio haya ambayo Yanga wameyapata msimu huu?
Pesa, hela ndio kila kitu. Hela ndio kila kitu. Yanga amewekeza pesa, amenunua wachezaji quality grade A. Yule Mayele sasa hivi haitwi Mayele, anaitwa Haaland yule. Balaa, kwa sababu mwana jana pale. Amekaa akasema akaingia akasokomeza. Yule ni Haaland. Kwa maana hiyo uwekezaji unatoka pesa. Hata story. Uwekezaji sio story. Ya pale Garibu kaekeza pesa.
Sasa bana kekeza pesa, sasa bana timu inafanya vizuri. Wachezaji wote wale quality tupu, kina Lomalisa Mutambala, kina Juma Shabani, wale wote wale ni quality tupu. Yaani ni wachezaji ambao sio oga katika mashindano ya Afrika, wameshashiriki mara kibao. Kwa hiyo watu wakiona mashabiki 800 wakipiga wao wasikii, wao wanajua pale atatokea goli. Basi. Kwa hiyo uwekezaji mzuri uliowekezwa na Bwana Garibu, sasa bana na wasaidizi wake ambao ni wa kweli. Wanapewa pesa, wanafikisha sehemu husika, zinafika, wachezaji quality wamekuja, kila mtu kaona. Kila mtu kaona.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna sehemu watu wanapewa pesa hazifiki?
Sasa wewe haiwezekani ukachukua wachezaji tisa. Wachezaji tisa wa kimataifa wote wakafeli, haiwezekani kitu kama hicho. Ama dunduka na wachezaji tisa pale, mizigo yote pale, wengine wanapelekwa kwa mkopo EF huko, wengine wapi? Wako pale.
Kwa hiyo pesa hazijafika.
Wale sio wachezaji wa kuchezea Simba wale. Wachezaji wote wabovu wale. Wote wabovu wale. Hakuna quality ya kucheza Tanzania. Sasa hivi nchi yetu kifootball imekuwa ya sita. Hata hao Kongo tumewashusha. Kongo imekuwa ya saba. Sisi tuna point 56, Kongo ana point 46. Kwa hiyo sisi tumepaa, wachezaji wazuri watakuwa waje. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba vilabu hivi viandae pesa, vitenge pesa kwa ajili ya nini? Ya ununuzi wa nini? Wa wachezaji. Umeona bana, wa quality, tusonge mbele, tulete kombe la Afrika. Timu hizi zinapokuwa nzuri, hata timu ya taifa inakuwa na wachezaji ambao wanajituma, kwa sababu watajiuliza hawa wageni, hawa wenyeji, hawa wageni kwa nini wanafanya hivi? Kwa kupitia hawa wageni ambao wana quality nzuri, watatuamsha vijana wetu, watakuwa na quality. Kwa mfano unaona leo hii Baka. Baka kaamka yule. Baka tayari yani yuko kwenye, anaweza kucheza hata Uingereza. West Ham nampeleka yule. Na anapata namba yule. Anacheza ndani hapa Aston Villa anacheza yule Baka. Vizuri tu kwa sababu tayari kaamka kaona mbona wageni wako hivi? Kumbe na mimi naweza, yule pale kaweza. Kwa hiyo hapa ni uwekezaji tu, yani hela, yani pale Yanga sio wachawi, hela. Imetolewa pesa, umesajili wachezaji quality, wale pale wale. Tumecheza finali, tunaleta kombe lile. Na Jumapili Yanga anashinda goli 3.
Na Faisal mmemsahau.
Faisal sio mchezaji yule muuza urojo. Sio kama sema mama kuuza urojo. Ile ndio biashara yake tokea utotoni. Yule mpira alivamia tu. Karudi kwenye maisha yake ya zamani ya kuuza urojo kule fresh. Wachezaji wapo wanapambana sasa. Wanasukumisha gurudumu sasa la mpira. Muuza urojo ndio asili yake kule Zanzibar, anauza urojo. Na hizi nini wanani pweza hizi. Ndio maisha yake. Ndio karudi kule. Kwa hiyo haiwezekani wewe mcheza mpira ukaacha kucheza mpira kurudi kuuza urojo. Haiwezekani.
Lakini mchezaji wenu mlikuwa mnamtegemea sana.
Yanga hajawahi kumtegemea. Yanga alikuwa anampa mshahara ndio maana alitumikia timu. Alikuwa chezi bure yule. Kwa kaondoka, yeye kama kuondoka. Kama kwa pembeni, ana mkataba Yanga. Kama kwa pembeni, tumeleta watu wakina Aziz Ki wako pale, kaamka Mdasiri haya basi yule pale yule, sisi tushamsahau yule. Sisi tushamsahau yule, yeye aendelee kuuza urojo kama ana faida zaidi, aendelee kule. Sisi mpira tuachie.
Komando wa Yanga, mimi nataka wape neno moja la mwisho la kuongea. Una neno gani hapa?
Neno moja kwamba nchi moja timu moja. Nchi moja timu.
Kwa hiyo useme kwamba timu ni Yanga tu.
Baba, yani Afrika. Mweusi ni Yanga au naogopa? Mweusi ni Yanga katika wale wachezaji timu nne, mweusi nani? Yanga. Waarabu wa Yanga. Na Yanga yule analeta ile kombe hapa. Kombe linakuja Jumapili hapa tutakufa goli hizi 3-0 bila mtia 3-0 na kuzuia kule, mimi nachukua kombe. Ile ndege hairudi hivi vile.
Wewe unaenda?
Nitakwenda. Panapo majaliwa nitakwenda, tuombe wai. Nakwenda pale.
Passport ipo.
Passport ipo kwa sababu ndege silipo. Ndege la kuchukua tu 350 mama akatoa. Mimi nakwenda. Naondoka mimi. Naenda kurudi na ile kombe.
Safari ya Algeria.
Safari ya Algeria nipo. Huko South Africa nishaenda sana nikaona hakuna issue. Nakwenda huko Arabuni huko ambako kuna watu wa kelele sana. Nataka yule Mayele kawaonyeshe.
Na mama kalipia tiketi watazamaji 5,000 kwenye mchezo wa fainali hapo kwa Mkapa.
Ni vizuri kwa sababu mama sikashaona tayari Yanga kama ni wananchi, sababu bana Yanga ni wananchi, alafu tunaitangaza nchi. Kwa hiyo mama lazima, mama ameshafanya vitu vingi sana kwa Yanga, kwa timu zetu za Tanzania. Sasa ndugu yangu huyu mwisho wa siku mgume katika mmoja. Mama alianza vizuri bana 5-5, tukaanza kuzikwala 5 za mama. Mama akafika 10-10, tukaanza kuzikwala. Sasa tumefika kwenye 20, mwenzangu mgume katika. Kumbe pumzi ndogo yule. Yule pumzi ndogo yule.
Bwana Bato, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.